Nikukaribishe tena katika kuendeleza kile ambacho unastahili kukipata humu ndani siku hii ya leo. Nikwambie tu kipindi hewani ni Live Theater, mambo yote ya upasuaji ni humu ndani kama ilivyo maisha na upasuaji. Na siku ya leo tupo na mjasiriamali humu ndani ambayo atakwenda kuzungumza mengi ambayo unapaswa wewe kuyajua, unapaswa kuyafahamu. Pia tuko na mada ambayo tutakwenda kuielezea ndani. Tukumbuke leo ni tarehe 23 Alhamisi ambayo kawaida inajulikana kama TBT. TBT ni means kwamba unakumbuka kitu gani cha nyuma ambacho ulikwisha kukifanya ama kilitokea wakati wa nyuma. Kwa hiyo nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Usahau kumwambia jirani yako, jirani yako amwambie jirani yake, lakini pia amwambie rafiki yake kwamba tayari tumekwisha kuanza Live Theater, maisha ya upasuaji. Tunapasua kila kitu humu ndani kama ilivyo ada. Usisahau kutuma ujumbe wako, komenti yako, uwanja ni wa kwako wewe mwanafamilia wa Gift Online TV. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo hapa ndani. Kwa hiyo mada inasema tofauti kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani. Wewe ni uwanja wako, unaweza kuandika chochote ambacho unaweza kukiandika. Kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani, ipi imekuinua, ipi imekusaidia, ipi imeweza kukufikisha hapo ulipofika wewe mtazamaji wa Gift Online TV? Moja kwa moja naungana na mtu ambaye ameniweza kunifanya niwe humo ndani siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, watazamaji wa Gift Online TV wangependa kukufahamu wewe ni nani?
Jina langu kamili ni Asante Kigunda, lakini jina maarufu zaidi ninalojulikana nalo ni Mr.
Ndio. Ndio.
Com ama Wakanda.
Mr. Com ama Wakanda. Karibu sana.
Asante sana.
Mada inasema tofauti kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani. Sasa kabla ya hapo tungependa kwanza kujua wewe mhusika hapa ndani siku ya leo kwenye kipindi cha Live Theater. Elimu yako ambayo uko nayo sasa hivi ni ya mtaani ama ni elimu ya darasani?
Yaani kwa asilimia kama 95 ya elimu nilionayo hapa ni elimu ya mtaani.
Elimu ya mtaani.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu elimu yangu ya darasani niliishia darasa la 5.
La tano.
Ndio, sikuweza kumaliza darasa la 7 la. So kuanzia hapo mpaka hapa nilipofika, mtaa ndio ulionifundisha mpaka hapa nilipo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa nini hukuweza kuendelea na masomo? Kulikuwa na changamoto gani mpaka uweze wewe kuishia darasa la tano?
Kuishia darasa la 5 ilikuwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Saa ingine kama unavyojua kwa sisi ambao tulizaliwa katika familia maskini, unakuta kuna wakati ambapo familia kuna kipato kidogo cha kifamilia, unaenda shule unakuwa unarudishwa sana mara nyingi, na unakumbuka zamani kama huna ada ulikuwa unachapwa kama wewe ndio mlipa ile ada.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaogopa kwenda shule kwa sababu unakuta ukienda unachapwa, usipoenda unachapwa.
Ndio. Unachapa.
Kwa hiyo ikanifanya mimi kuondokaga bila kumaliza darasa la 7.
Kuondoka na shule. Ndio, na watazamaji wanaokutazama wa Gift Online TV, pengine kuna mtu ana imani kwamba jamaa amesoma mpaka kiasi fulani, huyu jamaa ana diploma zake, ana degree zake, ana my PhD, kwa wengi wa watu wanavyokufahamu. Sasa elimu ya mtaani imekufunza nini na nini mpaka umefikia hapo?
Nilijaribu maisha bila elimu ya shule, nikafanya vitu vingi sana.
Ndio. Ndio.
Yaani maisha yangu nimepitia mambo mengi sana kwa wakati mmoja, nimeanza chini sana mpaka hapa nilipo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo katikati ya huko katika kutafuta maisha, nilifika mahali nikaona labda katika kuteseka namna hii, elimu ndio kitu kitachonifaa.
Ndio.
Ikabidi tena nikaanze QT.
Ndio.
Unaifahamu QT?
Yeah, QT naifahamu.
Form 1 na form 2 nikasoma mwaka mmoja na 3 and 4.
Elimu ya watu wazima. Yeah.
Kwa hiyo nikawa mimi ni form 4 failure.
Okay.
Ndio. Japo sidhani kama hiyo elimu niliyoisoma ina impact yoyote katika maisha yangu kwa sasa hivi ya form 4, ila nilisoma tu ili kama kinga kwamba labda nikiwa nayo itaweza ikanisaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Umeniambia umepitia vitu vingi, umepitia mambo mengi mpaka kufika hapo. Mtazamaji pengine na yeye akisikia kile ulichopitia na yeye anaweza akapiga hatua pale alipokuwepo kwenda kupiga hatua nyingine.
Mwanzoni kabisa nilipoondoka shuleni darasa la 5 nilienda Arusha.
Ndio.
Nakumbuka nilikuja kwetu ni Machame.
Okay.
Nilikuja hadi kwa Sadala, nikawa nashangaa magari pale, nikakuta gari moja linaitwa Kizota, sijui kama lipo.
Kizota. Yeah.
Nikaingia kwenye lile gari lilikuwa linaenda Arusha.
Ndio.
Nikafika Arusha, nikashuka sehemu moja inaitwa Mianzini, nikawa nimekaa pale nashangaa, nahisi Yale mataa na zile gorofa, mimi akili yangu ya utoto nikajua niko mbinguni. Yale walivyokuwa wanasemaga mbinguni kuna makao mazuri, kuna nini. Kwa akili yangu ya utoto kipindi ile nikaona hapa ndio mbinguni.
Yeah, ushafika. Okay.
Kwa hiyo kukaa pale nikawa nimefurahia, nikaona kule kijijini mbona walikuwa wanateseka. Muda ulivyokuwa unaenda giza linaingia, ndo nikajua kwamba sina pa kulala, sina chakula, sina nini, ndio maisha yakaanzia kule.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo palivyokucha kesho yake nikaanza kutafuta kazi kwenye sehemu za mitaani, nyumbani kwa watu, kwenye maofisi ya watu.
Yeah.
Nilikuwa mtoto, kila mtu ananiambia kipindi hiyo, wewe nenda shule, wewe nenda shule.
Yeah.
Umemaliza la saba? Naambia ndio, lakini sikuwa nimemaliza la saba.
Ndio.
Bahati nzuri nikapata kazi Kilombero sokoni kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Shirima, nikawa mimi ninapiga debe kwenye nguo zake.
Ndio.
Alikuwa na nguo zake za tracksuit ya, nikawa napiga debe pale.
Okay, alikuwa anauza nguo. Yeah. Ulipiga debe kwa muda gani?
Nilipiga debe kwa muda wa si chini ya miezi 6.
Ukiwa unaishi kwake ama ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi na washikaji fulani walikuwa kwenye jumba bovu, lilikuwa hapa Mianzini, bucha la manguruwe kwa nyuma.
Yeah.
Kuna watu tulikuwa tumekutana nao pale. Wao walikuwa kipindi ile walikuwa wanafanya kazi ya usafi kwenye uwanja wa stadium ile Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nilivyoenda kwenye ile nyumba bovu, wakaniuliza ni nani, nikamwambia tu kwamba mimi nimetoka nyumbani, sina kwetu, wakanipa sehemu. Kwa hiyo tulikuwa kama watu 19 pale.
Okay. Watu 19 mnaishi sehemu moja.
Not kwamba ni sehemu, ila ni ligorofa ambalo lilijengwa likawa halijakamilika.
Yeah.
Kwa hiyo as long as halivuji, kila mtu amekaa kwenye box yake.
Okay. Sehemu yake. Okay. Na ndani ya hiyo miezi 6 ilikuwaje?
Baada ya miezi 6 niliondoka nikawa conductor wa Ngaramtoni Sakina Arusha.
Okay. Ndio.
Nikafanya kazi kule Ngaramtoni Sakina kwa muda, nikatoka nikaja nikapata kosta ya Sanawari Ngulete Ngero Chama ya Chai, wanaitwa Chuchu Trans kwa kipindi ile.
Ndio. Ndio.
Nikafanya nao kazi kwa muda, baadaye nikaja nikapata kosta ya Arusha Moshi, ilikuwa inaitwa Flex Fit, nikawa nafanya nao kazi baada ya muda.
Ndio. Ndio.
Baadaye nikahisi labda nahitaji elimu, kwa sababu saa nyingine kule unakutana na wageni.
Yeah.
Kipindi ile wazungu walikuwa wanakuja, hawalikuwa hawajabuki kampuni, unakuta wanafika kia wanakuja wanahitaji kampuni.
Ndio.
Saa nyingine mtu anakuuliza swali au nini.
Ndio.
Nikaona labda ningekuwa na elimu kidogo ingenisaidia.
Ungeweza. Yeah.
Kwa hiyo nikarudi Moshi, nikaondoka Arusha sasa kipindi ile.
Ndio.
Nilipokuja Moshi nikaanzisha biashara kuuza maziwa Njoro.
Ndio.
Nikawa asubuhi saa 12 naamka na maziwa, saa 10 usiku naenda kuchukua maziwa, natembeza kule Njoro kule soko, mitaa majumba ya Njoro kule.
Yeah.
Baada ya hapo nikajiunga na QT kama nilivyokuambia, nikawa naenda kujisomea library.
Ndio.
Mimi sikuweza kuingia moja kwa moja kwenye darasa.
Yeah.
Nikafanya hivyo kwa muda mchache, nikaona najisumbua tu kwa sababu sijui ni kitabu gani nitakiwa nisome, sijui ni nini natakiwa nisome.
Uanzie wapi ufanyeje?
Kwa hiyo nikabezi kwamba asubuhi nauza maziwa, alafu saa 3 nikishatoka kwenye maziwa nakaa stendi na sukuma wilbaro.
Ndio. Okay.
Nikafanya hiyo kazi kwa muda mrefu kwenye kusukuma wilbaro hapo stendi, huku nauza maziwa.
Ndio.
Sasa ilipofikia kipindi cha kwenda kufanya mtihani,
Ndio.
mzee mmoja ambaye alikuwa anafanyaga naye na kutanaga naye library akanikumbusha mtihani Jumatatu na kituo ulichopangiwa wewe ni Wazalendo Sekondari.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaondoka nikaenda Wazalendo Sekondari. Nikiwa pale Wazalendo Sekondari nikakuta wanafunzi zaidi ya 500.
Okay.
Wote wamevaa sare, uniform, yes of course.
Uniform.
Kila mmoja anazungumza hivi swali fulani nini? Huyu anakuambia itakuwa point land relation first tax labor taxation. Nikashindwa kuelewa wanaongea nini hawa?
Ni nini?
Hivi swali fulani umesha pointi zake ni nini? Sasa kutokana na mimi nilikuwa sijafanya hivyo vitu, nikakata nia, nikaona najisumbua hapa, siwezi kuingia.
Mm. Siwezi kuingia. Yeah.
Nikaondoka nikafika getini. Nilipofika getini nikakutana na mzee mmoja anaitwa Morio, simsahau. Akaniambia vipi, yeye alikuja na gari, vipi wameshaanza?
Mm.
Nikamwambia mtihani, nikamwambia ndo alikuwa anaingia. Akaniambia na wewe? Mimi nikamwambia mzee wangu mimi naona siwezi. Yeye akashuka kwenye gari akaniuliza huwezi vipi?
Yeah.
Nikamwambia ni mimi sikupata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo nilipofika pale kumbe watu wanakaa kwenye vituo, kuna wengine wametoka OCS, sijui wametoka sijui MCA, sijui wapi.
Okay. Yeah.
Mimi nimejikuta pale kama mtoto yatima, hata sijavaa sare, sina ninaongea naye. Akaniambia twende ukafanye mtihani, uambie watoto wako walifeli form 2.
Mm. Okay.
That one ilikuwa ina make sense.
Yeah.
Nikarudi na ule mzee, nikaenda nikafanya mtihani wa QT. Ulikuwa ni mtihani mmoja tu.
Yeah.
Kumbuka huko mtaani nilikuwa nalazimisha English ile ya yes no, utani utani.
Yes, no, yes, no.
Kwa hiyo saa ingine ninaelewa kitu ambacho wanaongea.
Yeah. Yeah.
Ile pepe ilikuwa ni moja. Nikafanya mtihani, sikumbuki mwaka,
Yeah.
sijui ni 99 kama sijakosea.
Okay.
Nikafanya ule mtihani. Baada ya kufanya ule mtihani, mimi nilikuwa wa kwanza kumaliza.
Kumaliza mtihani.
Kwa sababu nilijibu kile ambacho ninakifahamu. Sikuwa na haja ya kwenda kuumiza kichwa sehemu ambayo si. Na ndio hivyo siku zote inakuwaga maishani mwangu kwamba if something I don't know, sina kazi nacho.
Uelewi. Okay.
Kwa hiyo within dakika 30 nikanyosha, nikagonga meza, jina langu ni la kwanza A. Kwa hiyo nilikuwa mbele kabisa.
Mbele.
Nikichungulia wenzangu naona wenzangu wanapeana karatasi nini. Sijui hata nimpe nani karatasi afu nimuulize nini. Kwa hiyo nilijibu vile ambavyo niliweza.
Umuulize nini? Yeah.
Kagonga baada ya nusu saa mwalimu akasema hapana, unahitaji at least lisaa. Kwa sababu mtihani ulikuwa masaa 3.
Masaa 3. Okay.
Baada ya hapo lisaa lilivyoisha nikagonga tena, akaja akachukua, kaondoka.
Okay.
Nilivyoondoka ikapita muda, matokeo yakatoka. Nikasikia pale tulifanya watu 500, wamefaulu watu sijui 64.
Kwenye 500.
Yes. Kwa mimi nikawa moyoni kwamba at least tumefeli wengi. Nikawa nimeshajiwekea bana tulifeli wengi, tulifeli wengi.
Tumefeli wengi. So mwenyewe.
Kwa hiyo kila mtu akiniuliza ananiambia bana, mimi nilifeligi form 2. Imeshapita muda, watu wameshaanza kujiandikisha kwenda 3 and 4.
Yeah.
Nikakutana na mzee tena. Akaniuliza vipi? Nikamwambia ulifaulu? Akaniambia mimi nilifeli bwana. Nikamwambia hata mimi nitakuwa nilifeli. Akaniambia umeangalia?
Okay.
Nikamwambia no, sijaangalia. Anishika mkono hivi akaniambia twende. Na ukikuta ulifaulu.
Kaangalie.
Nikamwambia ni wale watu wote waliokuwa pale walifeli afu mimi nifaulu.
Ufaulu.
Mimi nusu saa nilikuwa sina kitu pale, nasikia watu masaa 3 waliisha, walikuwa wanaomba booklet.
Wako ndani.
Akaniambia twende, tukaingia internet cafe moja ilikuwa inaitwa Easycom. Kipindi ile ndio ilikuwa internet pekee, Kicheko na Easycom kwa hapa mjini Moshi.
Yeah. Yeah.
Nilivyoingia pale mzee akanani, mzee tuangalie jina langu ilikuwa ni P and F, pass and fail.
Yeah.
Tukakuta mimi nina P kwamba nimepass.
Pass. Yeah.
Mzee akaniambia unaona, nakumbuka alinipiga kibao, wewe ni mjinga kabisa. Unaona umefaulu alafu ulikuwa uko mtaani unasema umefeli.
Ulikuwa unasema umefeli. Okay.
Nikamwambia siwezi kufaulu. Akaniambia hiyo nini pasi. Ikabidi tuite hadi wale wadada wa internet cafe kuwauliza.
Kuwauliza.
Akamwambia eti elewa, unaweza ukaeleza hapa? Akaniambia huyu ni nani? Akaambia huyu hapa. Akaambia huyu kafaulu. Yaani pale nilifeel emotion mpaka nikasikia kulia.
Maana ulikuwa hujatarajia wala hujategemea.
Yeah, of course. Ilikuwa kwa jinsi mtihani ulivyokuwa, kwa jinsi watu walivyokuwa, mimi nilivyokuwa sijajiandaa nilihisi.
Yeah. Hamna kitu.
Kwa pale nikaanza kujitafuta kufanya 3 and 4.
Yeah.
3 and 4 nikaandaa kila kitu, ikabidi niingie Majengo Sekondari, nikaongea na marehemu Limo, Mwalimu Limo kama namkumbuka master.
Okay. Yeah.
Nikamuelewesha my life story kwamba bana, mimi kwa elimu yangu, kwa maisha yangu ninauza maziwa, nasukuma wheelbarrow, uwezo wa kulipa ada sijui kama ninao, lakini nitajitahidi sitaacha kutokulipa kabisa.
Yeah.
Sasa akaniambia sasa wewe nitakuweka kwenye darasa gani? Ni yangu kusaidia iko wazi, nikuweke kwenye darasa gani? Nikuweke kwenye form 3 au form 4?
Okay.
Akaniambia hebu njoo darasani. Njoo form 3.
Okay.
Kikubwa tafuta nguo uje.
Uniform.
Njoo uniform, sorry. Nikaenda mara, nilikuwa naweza kuingia Jumatatu
Okay.
na Alhamis tu, kwa sababu ilibidi ni quit biashara ya wheelbarrow, ikawa nauza maziwa, alafu Jumanne naenda Maimora nachukua nguo natembeza huko mtaani na Jumatano.
Mara mbili. Mm. Yeah.
Kwa hiyo Alhamis sina kazi, ndo naweza nikaingia darasani. Sasa kwa darasani watu wakawa wananiitaga Dangote, sikuwa najua maana ya Dangote ni nini. Unajua sijazoeana nao, marafiki zangu kama Nento, Dangote Dangote, najiuliza Dangote ni nini?
Ule. Mm.
Nakumbuka siku moja, hiyo ndo siku ambayo sasa niliacha kuja shule. Mwalimu wa Kiswahili aliuliza swali.
Yeah.
Nikaona mbona kama hili swali ni rahisi, watu wanapata shida gani? Ndio mara ya kwanza na mwisho kunyoosha kidole.
Kidole.
Mwalimu akasema, "Wewe Dangote." Watu wakacheka. Akasema kwani mnacheka? Kwani anaitwa nani? Unajua mimi sio mwanafunzi.
Yeah.
Nikamwambia jina langu. Hebu jibu. Yaani nikajibu out of topic, yaani nikajibu kitu ambacho hakikuwepo kabisa.
Ukatoka nje ya mada.
Watu wakacheka sana.
Okay.
Baada ya hapo nikaenda kwa Mwalimu Zakaria.
Mwalimu Limo akanikutanisha na Mwalimu Zakaria.
Ndio.
Yeye alikuwa na kituo cha PC wale waliofeli form 4.
Yeah. Waliofeli four.
Ikawa wale ndo nasoma nao.
Okay.
Sikuwa nasoma pase, nilikuwa naingia class hizo siku mbili, nakuwa nafanya revision ya past paper tu, ndo kitu ambacho nilikuwa nafanya.
Ndio. Ndio.
Basi nikawa nafanya revision tu ya past paper, past paper, past paper, past paper.
Yeah.
Ikafikia sasa stage ya kwamba tumekaribia kwenye mitihani.
Ndio.
Tukaenda kufanya mitihani. Combination iko balance, japo kuna baadhi ya masomo nilipata C, masomo nilipata B history, lakini combination haiko balance.
Okay. Yeah.
Baada ya hapo ndo nikaingia mtaani rasmi kwa ajili ya maisha sasa. Mpaka leo. Sijai kurudiaga elimu tena, japo nasemaga kwa credit zangu zinaruhusu kwenda chuo, lakini sijai kupataga hiyo nafasi tena ya kurudi shule.
Okay. Ndio. Ya kurudi shule.
Ndio nilianza biashara, nimeajiriwa, nikakaa kwenye kuajiriwa, nikaja nikajiajiri, sasa hivi nimeajiri watu wengi tu mpaka hapa nilipo.
Ndio. Okay. Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi ni Life Theater, chumba cha upasuaji. Tumesikiliza mengi ambayo mada inayosema tofauti kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani. Na mtu ambaye tuko naye hapa ndani Mr. Komo amezungumza kwamba yeye elimu yake aliishia darasa la 5 tu. Kuishia darasa la 5 amepitia mengi na amekwisha kuyaeleza, lakini kwa sasa hivi aliajiriwa, alijitafuta, lakini sasa hivi yeye mwenyewe ameweza kuajiri watu wengi sana kutokana tu na ile elimu. Sasa ipi tofauti kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani?
Nilipokuwa darasani tayari ilikuwa nikusha experience mtaa, nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba kwa nini ninaambiwa binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani, alafu ninafeli, alafu ninalipa hela yangu, na while katika akili yangu kabisa najua binadamu wa kwanza alikuwa sio nyani, alafu tayari I've been in the street.
Ndio. Yeah. Yeah. Ni nyani.
Hata nikijua alikuwa nyani na alizaliwa labda alitoka kwenye Zinjanthropus akaenda Homo sapiens mpaka akawa binadamu, inasaidia nini katika kufanya maisha?
Yeah.
Kwa hiyo still nilikuwa nafanya elimu ili tu nisije nikadhalilika baadaye nikaonekana labda sijawahi kusoma au nini, lakini still mimi elimu ya darasani sikuiona kama ni elimu nzuri ambayo baadaye naweza kuja kuibadilisha ikawa pesa.
Okay. Okay.
Alafu ambacho shuleni nilikuwa nafundishwa siku zote ni kuwa chini ya mtu fulani.
Yeah.
Nikakuta kwamba hii elimu ina mtaala wa kikoloni ambao kwanza inatakiwa ibadilishwe, kwa sababu anayefundishwa hafundishwi kujitawala, anafundishwa kutawaliwa.
Ibadilishwe. Yeah.
Kwa hiyo niliona kwamba elimu ya shule hii imekaa kuja kufanya kazi kwa mtu fulani, sio kuja kuwa mtu fulani.
Ndio. Yeah. Fanya chini ya mtu.
Na siku zote nikakuta kwamba unajua mwajiriwa hata akiwa tajiri bado anafuatwa-fuatwa.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye ni mjasiriamali au mfanyabiashara, hamna mtu anayekufuata hata ukiwa tajiri, kwa sababu wanaamini kwamba you can do it by yourself and you can make it.
Yeah. Sawa. Mtazamaji, nipo na mdhamini ambaye ananipa nguvu ya kuwa humu ndani. So mwingine ni huduma ya maombi na ya maombezi Mlima Moria Ministry iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Kanisa lipo maili 6. Ukiwa unatokea Arusha unashukia kituo cha mashine, mbele kidogo kuna barabara ya Gideon, unaingia ndani kidogo. Lakini pia ukiwa unatokea Moshi mjini, unashuka kituo cha mashine unarudi nyuma kidogo kuna barabara ya Gideon. Na huyu ndo mdhamini ambaye ananipa nguvu ya kujidai humu ndani. Huduma hii, maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu, lakini pia siku za huduma ni siku ya Jumatano saa 7 mpaka saa 11, siku ya Ijumaa saa 7 mpaka saa 11, lakini pia siku ya Jumapili ni kuanzia saa 6:30 mpaka saa 10:30 jioni. Huyu ndo mdhamini ambaye ananipa nguvu ya kuwa humu ndani. Tukiendelea sasa, kazi ambazo sasa hivi unajihusisha nazo ni zipi?
Kama nilivyokuambia kwamba maisha ya mtaani yamenifundisha kwanza kujiamini.
Okay.
Kujiamini yamenifanya kuinteract na kufanya interaction na watu wengi.
Ndio.
Nimepitia mengi katika kukosea, nikajua jinsi gani ya kucorrect, yakanielewesha mfano kesho nisiwe nani.
Yeah.
Kwa hiyo kazi ambayo nafanya sasa hivi watu wengi wananiamini kama engineer, but I'm not engineer.
Yes. Ndio.
Sina vyeti vyovyote vinaonyesha kwamba ni engineer.
Okay.
Ninasimamia majengo, lakini pia ninajenga nyumba zangu kama nilivyokuambia.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo mimi ni nafanya kama real estate. Na nimewekeza Kilimanjaro, nimewekeza Arusha, nimewekeza Dar es Salaam, Kigamboni, kote nina nyumba zangu za wapangaji. Na pia nina biashara, baadhi ya biashara kama ile Wakanda Car Wash ambao most of the time nikiwa Sina kazi ndo nakuaga niko pale.
Okay. Unakuwa pale. Okay, na mtazamaji wa Gift Online TV anatamani kufika kwenye Wakanda Car Wash yako. Inapatikana wapi?
Wakanda Car Wash iko opposite na Hugos.
Okay.
Ukiwa pale Hugos, kama umetokea, let's say umetokea Moshi mjini, unakuja Chamaimoria, ukishapita Hugos hiyo lami inayoshuka kwenda Kili Home, upande wa kulia utaona Wakanda Car Wash.
Ndio. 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 Sawa. Na mpenzi mtazamaji anatamani kusikia namba zako, aidha anatamani umsaidie kitu, umpe elimu juu ya kitu.
Elimu hapa au nitoe namba?
Namba zako, namba zako.
Namba yangu ya simu ni 0625 69 88 84.
Yeah. Ndio. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, namba iko hapo chini. Ukiona chochote unatamani kwenda kaush kwake, ana biashara nyingi, ana nyumba pia, lakini pia anasimamia majengo. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kupitia namba za simu hapo. Na kwenye mitandao ya kijamii unajulikana kwa jina gani?
Kwenye mitandao ya jamii na profile mbili ambayo ni ya kwangu wenyewe inaitwa Sinko Mwasante na ya Wakanda ambayo inaitwa Wakanda Car Wash Moshi.
Okay. Sawa.
Ndio.
Ndio, na baadhi ya vijana walio wengi mwenye ambaye anaamini kwamba mimi siwezi kufanya kitu bila kuwa na elimu fulani. Aidha amesomea, tuseme amesomea ualimu. Tunaona ajira sasa hivi mpaka zitoke. Kwanza zinatoka kwa kuchelewa, pia zinatoka ni chache. Anakaa tu anasema siwezi kujishughulisha na kitu fulani mpaka nipate kile nilichosomea, maybe ualimu. Huyo kijana hivyo unamshauri nini?
Hayo kwanza yanakuwa ni madhara ya elimu ya mkoloni, ambayo elimu ya mkoloni inamfanya mtu anajiona kwamba ni superior, kwamba mimi nina hadhi fulani.
Ndio. Yeah.
Naomba nikwambie kitu kimoja mtangazaji.
Ndio.
Kitu kibaya zaidi mkoloni ambayo alituachia ni elimu aliyotuachia.
Ndio.
Hii elimu inarudisha maendeleo nyuma kwa sababu inasababisha vijana wanakuwa na aibu. Na katika maisha ukiwa na hata 1% ya aibu, kufanya maisha hutaweza.
Okay. Ndio. Okay.
Mimi leo unaniona hapa nimevaa t-shirt nyeupe, lakini ukinikuta site au sehemu nyingine nafanya kazi zangu, hata Wakanda wenyewe ukinikuta wakati mwingine magari yakiwa ni mengi, mimi ni mwoshaji mzuri sana.
Yeah. Ndio.
Na kuna a lot of customers ambao wanakuja wanasema naomba yule kaka aliyenioshea juzi yule mweupe anioshee.
Ndio aoshe.
They don't know that I'm a boss, they don't know maybe nina uwezo fulani Mungu amenijalia, lakini wanaamini kwamba huyu ndo anaosha vizuri.
Yeah. Ndio. Ndio unafanya vizuri kuliko wengine.
Yes, yes. Kitu ambacho hata mwanzoni hata mke wangu alikuwa anasimama against na mimi kwamba why you have this life, kwa nini usifanye?
Okay. Usifanye.
Na mimi naambia hii maisha ndio ilionikuza.
Yeah. Okay.
Yaani ya maisha ya kuchafuka na kufanya kazi ambazo sio white collar job, ndio kazi zangu zilizonifikisha hapa hadi nikajenga, hadi mnaishi vizuri, hadi watoto wangu wanasoma hivyo.
Yeah. Kupitia hizo pilika pilika.
Kupitia hizi pilika pilika ambazo si kazi za kuheshimika sana mtaani.
Yeah.
Mwisho wa siku elimu, kuvaa nguo safi na koti zuri sio heshima katika jamii. Jamii itaheshimu how much you have.
Ndio. Yeah.
Watoto wako wanaishi vipi, wanasoma vipi, wanaishi vipi. Hiyo ndio heshima, si kuvaa au kukaa smart ndio heshima katika mtaa au katika maisha, hapana.
Ndio. Ndio. Changamoto ambazo umekutana nazo ni zipi kwenye maisha ambayo umeanza mpaka hapo ulipofikia?
Nikisema niseme changamoto ambazo nimekutana nazo, nimefanya vitu vingi sana katika maisha.
Yeah.
Unajua jina lako ni nani tena mtangazaji?
Naitwa Esther.
Esther, saa ingine kumpata huyo Esther ambaye una dream kila siku, naweza nikasema pia kuna saa unatakiwa riski.
Yeah. Okay.
Yaani utu na nini uweke pembeni, ujifanye kichaa saa nyingine ili uperform katika kitu.
Yeah. Upate kile kitu.
Kwa hiyo katika kupita katika hivyo vitu kuna changamoto nyingi. Mimi nimekutana na changamoto ambazo siwezi kuelezea, inabidi saa nyingine hata mtu aandike kitabu labda ndio naweza kusema changamoto ni nyingi sana. Lakini kila changamoto unayoipata inakujenga strong zaidi kwa kitu kingine.
Yeah.
Unajua inasemekana it won't kill you but it will make you stronger.
Yeah. Yeah.
Kama haijakuua huko hai leo hapo kwa hapa studio, cause ishapita hizo changamoto, you can proceed and do something better.
Ishapita. Yeah, kuna baadhi ya vijana mfano akikutana na changamoto, maybe anakutana na changamoto hii anakata tamaa kabisa wala haendelei tena na kile kitu.
Hapana.
Yeah.
Yaani hata Mungu kabla hajakupa kitu lazima apime akili yako ina uwezo gani. Kwa hiyo anakupa changamoto.
Ndio.
Na unapopata changamoto, jinsi ya kuitatua ile changamoto ndio hata Mungu atakupa riziki. Ila ukishindwa ukapagaa ukaanza kufanya vitu ambavyo sio, kukimbilia huku na huku na huku, nadhani hata Mungu hawezi kukupa kikubwa. Kwa sababu anaona kama umepata changamoto kwa hii kidogo tu ukawa hivi, kikupa kikubwa Kwa sababu changamoto ni part of life.
Ndio. Kidogo. Utaweza. Yeah.
Hakuna mtu ambaye hapitii changamoto ambayo sasa hivi naona kuna saa hata madaktari wanasema watu wana afya ya akili. Mimi sikubaliani na hicho kitu.
Kwa nini?
Kwamba mtu saa nyingine unakuta amepitia changamoto ambazo lazima kichwa kipitie changamoto. Saa nyingine kichwa kinaenda spidi sana.
Okay. Yeah.
Ukienda hospitali unaambiwa una afya ya akili. Sikubaliani na hicho kitu. Kuna matatizo ya afya ya akili, lakini changamoto sio afya ya akili.
Okay.
Ni njia ya maisha ambayo ni natural kabisa, ambayo brain lazima ipitie.
Ndio. Mtazamaji, umeambiwa changamoto unayopitia isikufanye kuacha wala usikate tamaa kwa kile ambacho umepitia. Jaribu kukitatua ili uweze kuendelea na mambo mengine zaidi. Na changamoto ni sehemu ya maisha ambayo kila binadamu anapitia, kila mtu lazima aipitie. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Uwanja ni wa kwako, uliza chochote, comment yoyote, chochote ambacho unaweza ukapata majibu humo ndani. Kipindi hewani ni Live Theatre. Bado tunaendelea na Mr. Com. Kuna baadhi ya mtu kwamba anashindwa, kijana anashindwa kufanya mahitaji yake, anashindwa kufanya malengo yake binafsi kwa ajili kutokana na majukumu ya familia yake anayotoka.
Hiyo iko kawaida kwa sisi ambao tumetoka kwenye familia duni.
Ndio. Yeah.
Unakuta kwamba ukitaka kupiga hatua, let's say wewe mtangazaji leo hii mambo yako yakawa mazuri, kuna ndugu katika familia yako au katika ukoo wako au katika jamii yako inahisi labda shida zao wewe ndo unachangia.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe kupata maisha wanahisi labda wewe ndo sababu wa wewe kupata shida.
Ndio ya kuteseka. Yeah.
Na akikuomba msaada ukamsaidia, anataka akutwike majukumu yote ya familia yake.
Ndio. Uyabebe.
Kwa hiyo lazima uelewe limit yako, lazima ujue kwamba mimi am not building their family. I have to build myself to be strong enough kabla sijaweza kusaidia mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tukisema tusaidie jamii ya kila muhitaji, wahitaji ni wengi sana katika jamii zetu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine familia zetu, kusema la ukweli, jamii na watu wanaotuzunguka, simaanishi kwangu, nazungumza kwa ujumla, inaweza kuwa point kubwa wewe kuvuta maendeleo nyuma.
Kwa ujumla ya. Okay.
Kwa sababu unakuta kweli mtu anadaiwa ada, mtoto wa ndugu yako anadaiwa ada, lakini wewe sio sababu wa wao kudaiwa ada.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na wewe una uwezo, uwezo wao hawajachangia kwa chochote, wewe sio sababu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaanza saa nyingine kukununia, especially kwenye jamii zetu za Kichaga, unakuta mtoto mwenye hela ndo anayechukiwa zaidi kuliko wengine, kwa sababu wanahisi labda kuwa na uwezo ni kosa kwao, au unatakiwa ubebe jamii yote.
Kuliko wengine. Yeah.
Kwa hiyo mimi sikubaliani na njia hiyo kwamba ukiwa na uwezo basi ni ubebe jamii nzima. Hapana, wasaidie kwa kile kiwango ambacho hakitakuumiza.
Ndio.
Wema wako usizidi uwezo wako hata siku moja.
Yeah. Ndio.
Ndio hicho ningeweza nikasema.
Sawa. Mtazamaji, wema ulionao usiweze ukazidi kile ulichonacho. Sawa, kuna baadhi ya watu kwamba mimi nafanya 1 2 3, sichangamani na mtu fulani, sichangamani na kundi la watu fulani. Wewe unashauri vipi? Kuna mtu akishajiona maybe sasa hivi bwana, nimetoka kwenye sehemu hii, nilikuwa hapa, nimesogea hapa, wale wa hapa bye bye, hatupo pamoja.
Mimi naweza nikatumia neno gumu kabisa kama kusema ni ushamba wa maisha na ni ushamba wa hela.
Yeah.
Kwa sababu na baadhi ya marafiki zangu saa nyingine wanakuuliza hivi, wewe uko hivi una maisha haya afu unakaa na watu fulani.
Yeah.
Lakini unakumbuka kwamba wakati huo kabla sijafika level hii nilio, wale watu ndo walikuwa marafiki zangu.
Ndio. Yeah.
Wewe wakati niko level ya chini ya kwao, ulikuwa hata huwezi hata kunisalimia au kuongea na mimi. Sasa nimeshafika hapa, siwezi wapotezea nikakaa na nyie afu wao nikawapotezea.
Ndio. Yeah.
Hata likinipata likunipata, watalia kwa moyo ule wa deep down wao, kwa sababu wanajua huyu ni rafiki yetu toka zamani.
Mlipoanzia.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa mtu ambaye Mungu anamjalia asifanye hilo, ni kosa kubwa sana.
Yeah.
Tena ni dhambi naweza nikasema kwa Mungu, kwa sababu watu wananyanyuka na wewe, na suppose wewe unyanyuke nao.
Okay. Yeah.
Development is not how you rise, but it is how you rise and lift other.
Yeah.
Wewe ungetakiwa washike mkono wale wengine.
Kuwanyanyua.
Badala ya hapo mtu anafanya kuwatenga na kuanza kuweka tinted kwenye gari lake, na akipita pale anapiga honi.
Yeah.
Unampigia mtu honi, umeweka tinted, unatarajia afanye nini? Yaani hakuoni, unapita, husimami tena kwenye vile vijio vyako, aongee na wale maswaiba wako. Hiyo ni dhambi hata kwa Mungu, kwa sababu Sio wote ambao Mungu amewajalia kuwa na riziki ambayo Mungu amekupa.
Okay.
Kwa hiyo once ukipata hiyo riziki lazima ushike adabu na usije ukasahau hiana.
Ndio. Yeah. Kweli. Ni sawa kuna unaambiwa ili ufanikiwe au ili upige hatua kwenda hatua nyingine, kuna baadhi ya watu unapaswa kuwaacha. Hiyo ni kweli au sio kweli?
Ya kuna baadhi ya watu wengi sana wanatakiwa waache.
Kwa nini?
Sitaki naweza nikakumbuka kwenye mada ulioniambia.
Yeah.
Nilikuambia kwamba ili kujijenga wewe kama wewe,
Yeah.
lazima ujue limiti zako.
Okay.
Kama umeanza kubarikiwa, kuna watu wale ambao walikuwa mfano wanakuambia bana uko wapi, njoo sehemu fulani. Kama hiyo sehemu unaona is not productive kwako, kwamba haizalishi, lazima uachane na baadhi ya watu kama hao.
Yeah.
Lazima ubadilishe aina ya marafiki, company na vitu vingi sana, lifestyle ingine unatakiwa iache ili uweze kusonga mbele zaidi.
Yeah. Okay. Sawa. Mtazamaji, umesikia hapo kwamba ili uweze kufanikiwa zaidi lazima uwe na limits na maisha yako, lazima uwe na limits kwamba kuna vitu ambavyo havina maana kwako, havikusaidii chochote, havikuzalishi chochote, lazima uviache ili kuendelea mbele, ili kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Ushauri wako ni upi kwa vijana wadogo ambao bado wanajitafuta?
Ushauri wangu utakuwa mgumu sana kwa vijana wadogo kwa sababu wanaweza kuhisi kama ninawakimbiza nyumbani.
Ndio.
Ukifanya kitu chochote kwa miaka 3, ukiona hakikulipi, badilisha hicho kitu, fanya kitu kingine, ama ondoka hilo eneo, kafanya kitu kingine.
Ndio. Okay.
Mpaka hapa nilipo nishafanya zaidi ya kazi 30 mpaka hapa nilipo.
Okay.
Na inawezekana labda wakati mwingine riziki yako haiko hapa.
Yeah.
Inawezekana riziki yako haiko Moshi, labda iko Arusha, ama iko Dar es Salaam, ama hata haiko hapa Tanzania, iko Blantyre huko, au iko Cape Town, South Africa.
Yeah.
Usiogope kwenda. Mimi nimesafiri nchi nyingi sana katika kutafuta maisha.
Okay.
Na riziki inawezekana sikupatia huku, nilipatia huko mbali, au akili ya maisha ilienda kuionea mbali, nikaja kuiplant hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo usiogope kusafiri.
Yeah.
Ukiona unafanya kitu kimoja muda mrefu na hakikuzalishi kama unavyofikiria, ondoka.
Okay.
Usitarajie mtu akwambie, akupe connection ya huko unapoenda. Mtu pekee atakayekusaidia wewe kutajirika, uwe tajiri sana, ni wewe mwenyewe na ujasiri wako.
Yeah.
Wewe ndo utakuwa chanzo cha wewe kuwa tajiri. Usiridhike na sehemu moja miaka 3 unalipa kodi tu, unakula tu. Hapana. Saa ingine maisha yanahitaji hela ya kodi, tutakuwa na kodi. Maisha yanahitaji hela nyingi, na hela nyingi inawezekana haziko hapo ulipo.
Ndio.
Inaweza zikawepo labda ikachukua muda, au kama unaona unachokifanya kwa hiyo miaka 3 japo unalipa kodi lakini kinaelekea njia sawa. Lakini kama unaona kabisa kwamba nafanya the same things every day na si move, ondoka ile eneo.
Yeah.
Ondoka kwenye hiyo kazi, fanya kazi nyingine.
Yeah.
Ndio.
Na kuna wale watu wana kijana anaona aibu, mimi nimeajiriwa hapo ofisini, maybe ulivyosema ndani ya miaka 3. Niko ofisini hapa, either napata chochote kitu ila sijakamilisha yale malengo ambayo nimeyaweka. Sijakamilisha kile ambacho nilitarajia, maybe mwaka huu nifanye 1 2 3, sijakamilisha, lakini naona aibu kwenda, naona fursa iko pale, tuseme kwenye kulima. Naona fursa iko kwenye ulimaji, lakini naona aibu.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Yeah.
Tunaondoka mimi na wewe, tunafungua maduka stendi.
Yeah.
Wewe una mtaji mkubwa, hutaki aibu, unafungua duka la sandals za leather.
Yeah.
Ile sandals moja ukiuza unapata labda faida 20,000. Wewe unauza sandals za leather 100,000, unapata shilingi 20,000.
Yeah. Ndio.
Ukaweka mtaji wako wa milioni 7 hapa. Mimi nikaingia Kariakoo nikanunua eboebo za shilingi milioni 1. Nikaingia Mbuyuni. Jioni nitafunga faida kubwa Mbuyuni.
Mbuyuni. Yeah.
Sasa ndo madhara ya aibu. Wewe kwa sababu tayari umeshakuwa katika kitu fulani, katika maisha fulani, unaona aibu kwamba da, nikakae pale Manyema kweli na hizi eboebo.
Yeah. Yeah.
Yule anayekaa pale na zile eboebo miaka 3 atazungumza kitu kingine. Akikwambia bana mimi naenda China kufunga mzigo, usipate surprise.
Okay.
Usije ukaruhusu aibu katika maisha yako kama unajitafuta.
Yeah.
Hata siku moja. Hatukuheshimu kupitia hizo nguo zako ulizovaa. Nimekukumbusha tena, tunaheshimu how much you have.
Yeah.
Siku zote hiyo ndio siri yani. How much you speak wise, tofautisha heshima na hekima. Kama unataka kuwa na hekima baki hivyo.
Okay.
Unaweza ukawa mchafu ukawa na hekima.
Yeah.
Na unaweza ukawa msafi na hauna hekima, unatafuta heshima tu watu wakuone bwana huyu mtu smart sana. Lakini kama unajitafuta usikubali aibu.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, nikwambie tu muda nao sio rafiki. Nikukumbushe umeambiwa usione aibu ili ufanikiwe, aibu weka pembeni ili uweze kupiga hatua kwenda hatua nyingine. Niko na Mr. Komu hapa ndani ambaye amekwenda kuzungumza mengi, ametuelimisha mengi, pia ametoa ushauri kwa kila mtu, vijana, mtu mzima, rika lolote. Sasa wito wako ni nini kwa ujumla?
Wito wangu kwa ujumla, nasisitiza tu kwamba katika yote unayopitia katika maisha, kitu cha muhimu sana, usisahau ibada.
Yeah. Wow.
Ibada ni muhimu sana. Na popote unapoenda katika kutafuta maisha, hata aliyokuzidi kwa mwaka mmoja, mpe heshima yake.
Okay. Yeah.
Na pale unapofanikiwa, usisahau wale watu ambao walilia na wewe kipindi ukiwa hauna, walicheka na wewe ukiwa hauna.
Yeah.
Ndio.
Mtazamaji, umekumbushwa tu, cha kwanza ni kumtanguliza Mungu. Usisahau ibada kwa kile kitu ambacho unakifanya, lakini pia usiwasahau wale ambapo wakati wa kulia ulilia nao, wakati wa kucheka ulicheka nao. Pia hao wape kipaumbele, wape heshima yao. Pia usimdharau mtu, heshimu mtu kwa kile ambacho wewe unastahili kukiheshimu. Mimi ni Esther Mamkwe, lakini pia nilikuwepo na Mr. Komu. Wakumbushe tena watazamaji biashara unaoifanya, lakini pia namba zako wakitaka kupata huduma kutoka kwako.
Biashara ambayo naifanya sasa hivi ni car wash ya Wakanda.
Yeah.
Ni car wash ya tofauti kabisa kwa Moshi, inatoa huduma za tofauti kabisa ambazo saa ingine mtu anaweza akasema labda kwa nini mnaosha gari bei ya tofauti na watu wengine.
Yeah.
Lakini ni vyema akafika akaoshewa akaangalia tofauti ya sisi na hao watu wengine, ni kwa nini price imekuwa juu.
Watu wengine. Okay.
Kwa hiyo nakaribisha watu wote waje Wakanda Car Wash Moshi iliyoko opposite na Hugos, au wanitafute kwa namba za simu 0625 69 88 84.
Ndio. Ndio. Kipindi ni Live Theater. Kwa heri mpaka wakati mwingine.